Yaani wewe Mungu, wewe Mungu, mimi sitaki kukuabudu wewe Mungu kwa sababu huna akili na ni mpumbavu. Yaani wewe Mungu, mimi sitaki kuabudu kwa sababu ni mjinga na ni mpumbavu. Wewe wanaokuabudu makanisani na misikitini, mimi sitaki kukuabudu.
Leo nataka nijibu kwa utulivu sana hii jamii inayozidi kuongezeka, inayosema, inayotukana sana kwamba Mungu hayuko. Kana utata wa Mungu wa Afrika ni Mungu asiyeonyesha maana ya kuabudu katika uhalisia wa macho haya. Wao wanasema tumebarikiwa rohoni, tunapendeza rohoni, tunaoga rohoni, ni wasafi rohoni, tuna akili rohoni, tuna huruma rohoni, tunapenda rohoni. Yani hawafanyi vile vitu vikawa kile cha rohoni sasa kionekane. Una huruma kiasi gani? Muhurumie mtu kwenye macho haya tuone. Una bidii kiasi gani? Una akili kiasi gani? Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Maarifa yenyewe yakoje? Watu wa Mungu waliposema wanamcha Mungu, maarifa ya kumcha Mungu yalikuwa wazi, vilionekana wazi. Yusufu, visa vingine ambavyo siwezi kusomea. Yusufu alipoenda kwa Potifa, Biblia inaposema Bwana alikuwa pamoja naye, ni kwamba mashamba, mali vya Potifa vilikuwa salama mikononi pa Yusufu. Maana
Yaani wewe Mungu, wewe Mungu, mimi sitaki kukuabudu wewe Mungu kwa sababu huna akili na ni mpumbavu. Yaani wewe Mungu, mimi sitaki kuabudu kwa sababu ni mjinga na ni mpumbavu. Wewe wanaokuabudu makanisani na misikitini, mimi sitaki kukuabudu.
Wapumbavu, wajinga, waenda wazimu. Kwa sababu lengo letu ni kujenga mwili wa Kristo. Mtumishi wa Mungu Mbarikiwa amejenga na amejaribu kufafanua kwa namba na nafasi ambayo Mungu amemwezesha kwa ajili ya kupinga uovu huu, kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu mchungaji ni kupinga nini? Uovu. Hicho ndicho kitu anachokifanya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Na ninamtukuza Mungu kwa ajili ya vijana wake wapo na wenyewe wameibuka pia wanafanya hii huduma ya kuweza kuhakikisha kufafanua na kupambanua kipi kilicho cha Mungu na kipi kilicho cha shetani. Ulimwengu huu tulionao leo, changamoto iliyopo kwamba watu wanayasoma maandiko lakini wanashindwa kuyafasiri kama Biblia ilivyo. Wanataka kufasiri kwa jinsi ya akili zao, wakati Biblia haitafsiriwi na mwanadamu, na kwa kujikuta hivyo basi watu wanamkosea Mungu. Kwa hiyo ndio changamoto ya kanisa la leo, watu wanatamani kufasiri Biblia vile ambavyo wao wanataka, na si kwamba Mungu anasema nini katika fasiri za Biblia. Ndio ugonjwa wa kanisa leo lililopo hapo. Kwa hiyo ninamwombea sana na vijana wake, na kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo amejaribu kusimama kwenye nafasi yake, mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, na Mungu amwezeshe. Kwa anaongea upumbavu yule mzee, si ndio? Mpaka anamtukana Mungu ni mjinga, ni mpumbavu. Yeye ndiyo mpumbavu. Kwa hiyo hata wao, huyu mzee kwanza ukiangalia hana hata miaka 90, lakini Biblia imeshawaona watu kama hawa. Hata huyu mzee ilishaona kwamba watatokea wapumbavu watakaokataa maarifa. Maana yake kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kwa hiyo ukishamcha Bwana, chanzo cha maarifa, chanzo cha ufahamu. Kwa ukimkataa Mungu kwamba hayupo, maana yake unakataa ufahamu. Unaruhusu kwamba wewe ubongo wako unakuwa wa kijinga, umepungukiwa, hakuna ufahamu. Lakini bali wapumbavu, unaona? Anasema lakini bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Alafu watu wanadhani mimi natukana. Ina maana wewe una lafuzi nzuri kuliko Biblia. Anasema bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Maana yake wapumbavu hudharau hekima. Maana yake kumjua Mungu kwamba yupo ni hekima ilipitayo fahamu za kibinadamu. Kujua kwamba kuna Mungu, kukubaliana kwamba kuna Mungu ni hekima ipitayo akili za kibinadamu, ni ya kimungu, ni automatically.
Ile asili ya Mungu iko ndani yako. Lakini je, sisi ambao tumeishi katika maisha haya halisi tuseme nini? Na ndiyo maana tunasema hawa wana mapepo, kwa maana wanaongea hawakijui. Je, sisi tuseme nini ambao tumeishi kwenye imani za giza ambazo wao hawajaishi? Tuseme nini kwamba hakuna shetani? Tuseme nini ambao sisi tumepitia changamoto hizo za maisha ya kigiza ya kishetani? Kwa hiyo ukiona hivi hawa watu wamepagawa mapepo, na Biblia inawaita wapumbavu. Wapumbavu. Kwa hiyo anasema maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa ukimkataa Mungu hayupo duniani, hayupo. Mungu ni wewe, unakosa adabu. Chochote kinaweza kikakutoka kwenye kinywa chako. Yaani maana wewe umepagawa pepo za hali ya juu. Ni watu ambao wamepagawa, wana mapepo. Biblia inaposema upumbavu, wapumbavu, maana yake sio wapumbavu kama lugha ya kibiblia, lugha ya kibinadamu, kwamba wapumbavu hawakosa akili, akili wanazo. Lakini upumbavu wa Biblia ni uovu. Yaani wamekisiri uovu kupita kiasi. Ndiyo maana Biblia inasema wapumbavu. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia. Wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema niweze kuwa pamoja na wewe tuweze kujifunza na kuweza kuumega mkate wa uzima. Ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, tena katika nchi ya Tanzania. Katika siku ya leo basi nataka nizungumze na wewe kwa ajili ya kujifunza. Funika macho yako tupate kuomba. Ninakushukuru Mfalme wa Wafalme kwa kuwa pamoja nasi dakika hizi chache tunapoenda kujifunza neno lako. Mimi na mtazamaji wangu, ututumie Bwana katika chombo hiki Bwana, tukajifunze tukakuelewe wewe. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba, amen. Rafiki yangu wewe ambaye unayenitazama hapa leo, ninataka kuzungumzia kitu ambacho kinaendelea sana, na jambo hili amejaribu kulizungumzia mtumishi wa Mungu, mchungaji Mbarikiwa, na kwa sababu kuna connection fulani ya roho, hili swala nilikuwa nalitazama na kuliona kwa muda mrefu linaendelea, na limechukua muda mrefu kidogo, linaendelea kwa kasi na kuja kwa kasi sana. Kwa hiyo kutokana na mambo mengi ambayo ni ya kufundisha, nilikuwa nimelitafutia target ya kulizungumzia, lakini kwa bahati nzuri Roho wa Mungu aliweza kusema na mtumishi wa Mungu, mtumishi mchungaji Mbarikiwa na kulizungumzia.
I understand.
Kwa hiyo baada ya hapo kulizungumzia, nikasema basi kumbe Roho bado anafanya kazi kwa watu wake kuhakikisha kwamba wanapata kufundishwa kweli, wanapata kuelewa ni nini kinaendelea.
I will do my best.
Yaani wewe Mungu, wewe Mungu, mimi sitaki kukuabudu wewe Mungu kwa sababu huna akili na ni mpumbavu. Yaani wewe Mungu, mimi sitaki kuabudu kwa sababu ni mjinga na ni mpumbavu. Wewe wanaokuabudu makanisani na misikitini, mimi sitaki kukuabudu.
Vijana ambao wako common sana, alimaarufu wachokonozi.
Yaani wewe Mungu, wewe Mungu, mimi sitaki kukuabudu wewe Mungu kwa sababu huna akili na ni mpumbavu. Yaani wewe Mungu, mimi sitaki kuabudu kwa sababu ni mjinga na ni mpumbavu. Wewe wanaokuabudu makanisani na misikitini, mimi sitaki kukuabudu kwa sababu umewaacha binadamu kama yatima. Nenda kwa Waislamu, wengine ni Wasuni wanakuabudu kwa jinsi yao, wengine ni Washia wanakuabudu kwa jinsi yao, wengine ni Muhamadia wanakuabudu kwa jinsi yao. Wewe Mungu, wewe mwenyewe umeruhusu vyote hivi. Nenda kwa Wakristo, Wasabato wanakuabudu kwa jinsi yao wakiamini ya kwao. Waroma wanakuabudu kwa jinsi yao wakiamini ya kwao. Walokole nao wanakuabudu kwa jinsi yao, nao wametawanyika katika imani za namna mbalimbali. Yote hayo we Mungu umeyaachia. Hivi we Mungu una akili sawa sawa? Mungu una akili timamu? We Mungu mwenyewe ni mpumbavu. Ninasema siwezi kukuabudu kwa sababu nenda kwa Wahindu nao wanakuabudu kwa jinsi yao. Nenda kwa Wajapani wana dini yao inaitwa Shinto, nao wanakuabudu kwa jinsi yao. Sasa sielewi Mungu, nataka useme wewe Mungu ni mmoja au muko wengi? Kila watu wanakuabudu kwa jinsi yao. Kwa hiyo mimi sintakuabudu, sikuhitaji wala sina shida na wewe kabisa, sikuhitaji wala sina shida na wewe kwa sababu ubongo wako hauko sawa sawa.
Baada ya haya sasa ametukanwa vya kutosha huyu Mungu, amekejeliwa vya kutosha, hayuko. Mimi nije sasa, kwa nini nasema Mungu yuko? Fahamu jambo la kwanza, alijulikana Mungu kuwa yuko kwa watu wake kuonyesha akili na ufumbuzi wa mambo kwa namna ambayo ambao hawakujua kuwa yuko, walishangaa, walishika mikono viunoni, vichwani kwamba mwanadamu wa kawaida kawezaje kufanya jambo kwa mfano kama huu? Bila shaka kuna nguvu nyingine nyuma yake iliyo nje na binadamu. Mungu wa aina hiyo, mbishi yoyote mwenye kiburi chochote utamkubali.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mbarikiwa mchungaji ambaye ameendelea kugusa sekta ambayo imekuwa katika jamii, yani kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kuna mambo yanaendelea kama watumishi wa Mungu, kama tusipoyatazama tukachukulia ni hekima kunyamaza. Kuna mambo ambayo sio ya kunyamaza kama mtumishi wa Mungu. Kazi ya mchungaji, kazi yake ni kupaza sauti pale ambapo uovu unapoonekana. Kazi ya mchungaji ni kupaza sauti na kuwaambia watu makosa, kuwaelekeza njia, wasitekwe, wasiangamie. Ndiyo kazi ya mchungaji. Kwa kitu anachokifanya Mbarikiwa, mimi ninakipongeza sana, japokuwa kuna mtazamo wa watu wengi ambao wanaona kama yuko tofauti hivi, lakini nikitazama katika maandiko matakatifu ninaona kuna mashiko sana ya jambo na wito ambao walionao anachokifanya, kwa sababu kuna mambo ya kujifunza pia kwake. Kwa hiyo sijawa mtu wa kumzungumzia mtu, lakini nimejaribu kumzungumzia sana kwa kila anachokifanya. Na kingine ambacho kinachoweza kunifanya mimi nijaribu kuzungumzia swala la Mbarikiwa mchungaji ni kutokana na watu namna ambavyo wanajaribu kutukompea na kutuhusisha katika namna ya wito. Mimi nataka niseme kitu kimoja, namna ya kile ambacho Kristo ametutuma ni kile kile tunakihubiri, kwa sababu wito ni mmoja, ila namna ambavyo tumeitwa ni tofauti, lakini wito ni mmoja, kama vile ambavyo ulivyoona kina Petro, kina Yohana, kina Zakayo, kina Marko. Kwa hiyo wote hao waliitwa tofauti tofauti, ila wito ulikuwa ni mmoja, na ndio maana walienda huko walihubiri kile kile kitu kile kile kile. Walienda kule lakini wakahubiri kitu hicho hicho, hakikukinzana, kwa sababu msingi wao ulikuwa umejengwa katika baba mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Baba mmoja, Roho mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Kwa hiyo hicho ndicho kinaitwa umoja wa Kristo. Kwa hiyo hapo sasa walipoitwa wao mitume 12 wakasambaa wakaenda katika ulimwengu. Kwa hiyo walikuwa na wito, wako sehemu tofauti tofauti. Namna walivyoambiwa kupeleka ujumbe ni kwa wito tofauti tofauti, na walienda katika matabaka tofauti tofauti. Lakini unakuja kushangaa kwamba kwa sababu walimwamini Roho Mtakatifu mmoja, wakaamini imani moja ya Kristo na wakaamini ubatizo mmoja. Kwa hiyo kile ambacho alichokuwa anazungumza Mathayo akiwa mbali, labda yuko Marekani, alafu Petro labda yuko hapa Afrika Tanzania, kile alichokuwa na kinena kilikuwa kinafanana na kile ambacho alikuwa anakifundisha labda Marko akiwa labda Marekani. Na ukumbuke kwamba ni sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba Biblia katika usomaji wake unaweza ukasoma Mwanzo ikakupeleka kwenye Kutoka, ikakupeleka kwenye Agano Jipya. Umesoma Mwanzo, habari ya Mwanzo inakurusha mpaka kwenye Ufunuo, Agano la Jipya. Kwa unaona hivyo kwamba Roho aliyesema na manabii ndiyo yule yule aliyesema na mitume. Roho aliyesema na Agano Jipya, Agano la Kale, ndiyo Roho yule yule aliyesema katika Agano hili Jipya. Kwa hiyo ndiyo maana sasa nikasema sio kwamba tumeitwa sawa. Hatujaitwa sawa, isipokuwa wito ambao Bwana aliachilia, kwa sababu misingi yake iko katika Biblia. Narudia tena, Roho wa Mungu alikuwa anasema na mimi muda mrefu sana, muda mrefu sana, muda mrefu sana. Lakini jana nimepita nikakutana na ujumbe huu, anajaribu kuzungumzia habari ya watu ambao mimi nawaita wapumbavu, wapumbavu, wajinga, waenda wazimu kwenye akili zao. Nikaona Mbarikiwa anafafanua na kukemea. Kwa hiyo nikasema kwamba kweli Roho aliyemwagiza ndani yake Mbarikiwa basi ndiye Roho aliyesema na mimi. Na mimi sasa nikaona kwamba kwa sababu ilikuwa ni lazima niweze kukemea na kuweza kufafanua kwa sehemu ambayo tayari Mbarikiwa na yeye amekwisha kusema na watu wanaomfuatilia. Kwa kiufupi, kwa sababu lengo letu ni kujenga mwili wa Kristo. Mtumishi wa Mungu Mbarikiwa amejenga na amejaribu kufafanua kwa namba na nafasi ambayo Mungu amemwezesha kwa ajili ya kupinga uovu huu, kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu mchungaji ni kupinga nini? Uovu. Hicho ndicho kitu anachokifanya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, na ninamtukuza Mungu kwa ajili ya vijana wake wapo na wenyewe wameibuka pia wanafanya hii huduma ya kuweza kuhakikisha kufafanua na kupambanua kipi kilicho cha Mungu na kipi kilicho cha shetani. Ulimwengu huu tulionao leo, changamoto iliyopo kwamba watu wanayasoma maandiko lakini wanashindwa kuyafasiri kama Biblia ilivyo. Wanataka kufasiri kwa jinsi ya akili zao, wakati Biblia haitafsiriwi na mwanadamu, na kwa kujikuta hivyo basi watu wanamkosea Mungu. Kwa hiyo ndio changamoto ya kanisa la leo, watu wanatamani kufasiri Biblia vile ambavyo wao wanataka, na si kwamba Mungu anasema nini katika fasiri za Biblia. Ndio ugonjwa wa kanisa leo lililopo hapo. Kwa hiyo ninamwombea sana na vijana wake, na kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo amejaribu kusimama kwenye nafasi yake, mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, na Mungu amwezeshe. Kwa hiyo kwangu mimi kidogo mtazamo wangu uko tofauti kwa namna ya kuona maandiko matakatifu kwa kile anachokifanya. Na kanisa takatifu sio jengo. Kanisa ni mtu mmoja, haijalishi anatoka kwenye dhehebu gani, haijalishi anatoka kwenye dini gani. Jaribu kuelewa. Kwa hiyo kanisa au mtumishi wa Mungu au kanisa linaweza kutokea popote pale kwenye dhehebu lolote, iwe Muislamu. Hata Muislamu nataka nikwambie kwamba akisimama katika kweli ya Biblia, wapo Waislamu wanasimama katika kweli ya Biblia na Mungu anasema anao watu mpaka kule. Kwa marafiki zangu Waislamu, Waislamu wanaosema kweli ya Biblia, haki, kwa sababu ukihusisha Qur'ani na Biblia kuna vitu utaviona tunakinzana kidogo, lakini kuna hao Waislamu ambao wanasimamia ile kweli ya Biblia, unanielewa vizuri, na hao Bwana anasema atawaokoa kwa wakati wao. Anaweza akawaacha kwa wakati na majira haya, lakini Bwana anasema kabla ya kiama kijafika, Atawaokoa watu hao. Hao ndio kanisa, na Mungu amewaruhusu wawe huko kwa sababu zao za msingi kabisa na kwa majira ya kimungu kabisa. Ndio, sikiliza, kuna watu wanaweza wakatokea kule wapi, wanatokea RC, Roman Catholic kabisa, ambako wengi wanasema kwamba ni imani ya mama mdogo, mama nani, wanaabudu sanamu na vitu kama vile, lakini ndani ya RC bado kuna watu wa Mungu, kuna kondoo wa Mungu wako mle, kuna watu wa Mungu wako kule, lakini bado Bwana hajawaita kwa majira yake. Kila dhehebu, kila mahala kuna watu wa Mungu, na Mungu atawaita kwa wakati wake na watamtumikia kwa wakati wake. Inawezekana ni wewe ambaye uko hapo. Kwa kikubwa ni kuishi katika kweli ya Biblia. Kwa hiyo mimi simtazami Mbarikiwa kama mwenda wazimu kama wengi wanavyomtazama au wanavyomfasiri kutokana na misingi na misimamo yake. Kwa hiyo no, natazama kuna mahara Mbarikiwa anajaribu kuonyesha kwamba ukweli ni upi na njia ambazo sio sahihi ni zipi. Kwa hiyo huyo tunamweka kwenye grupu la watumishi wa Mungu ambao wameandikwa katika Biblia. Kwa hiyo namna anavyo preach vitu vyake. Lakini jambo la pekee ni kwamba kadri mtu anavyozidi kusogelea, kutamani kujifunza, neno la Mungu linasema anahuishwa kila siku, anafundishwa kila siku. Alikuwa hajui kitu fulani, kwa unajikuta kila siku, kwa sababu yu tayari kumtumikia Mungu, yu tayari kukemea uovu. Kwa kila kunapokucha, Bwana anaingiza neema yake, anamwongezea ufahamu, anamwongezea kujua mambo. Kama alikuwa hajui kitu fulani, kwa sababu ameweka nia ya kumtumikia Bwana. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda, kuna jambo linajengwa kwa watumishi wa Mungu hawa wanaoendelea kusimama katika hali ya kusimamia katika kweli ya Kristo. Kwa hiyo usizani ufahamu wa Mwakipesile Mbarikiwa utabaki vile vile, au mchungaji wako alivyokuwa anaanza. Hakuna mtu aliyeanza akiwa amepevuka kiakili katika roho kumjua Mungu wa kweli katika zaidi, isipokuwa kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu huwa anajibidisha kumjua Mungu, kumtafuta Mungu. Kwa hiyo fikra na ufahamu zinaenda zinapanuka, zinakuwa. Kwa hiyo ubongo wake unajaa na neema ya Kristo inamjaza hekima, maarifa. Roho wa Mungu anazidi kukaa ndani yake, kwa sababu tayari moyo wake u tayari. Kwa hiyo Mungu anapokuita lazima ujue kwamba uwe tayari tu kumuitikia. Usiangalie madhaifu yako, usiangalie watu wanakuchukuliaje. Ukiwa tayari, Bwana atakutumia na atakuchonga siku hadi siku, viwango hata viwango, hautakuwa kama ulivyo. Kwa mimi namtia moyo kila mhubiri ambaye yuko tayari kusimamia Biblia kwa nyakati hizi tulizo nazo. Dunia imejaa giza. Bwana anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na nini? Katika roho na kweli. Sasa ni kumwabudu nini? Ni kusimamia, kama ni wachungaji, kama ni wainjilisti, wasimamie katika utakatifu ulio kamili, uliwafundishe iliyo kweli. Kwa wawe tayari, wasiangalie madhaifu, mazingira. Sikiliza, hakuna anayeitwa shambani mwa Mungu akiwa amekamilika, hayupo. Ila atakayeitika pamoja na madhaifu yake, Bwana ataendelea kumchonga katikati ya shamba lake ili kumfanya kuwa yani silaha iliyo njema kwa ajili ya kuvuna zile roho za watu. Kwa hiyo ninawapongeza vijana pia ambao wako mtandaoni wameendelea kumtumikia Mungu, na waona vijana mbali mbali, vijana wengine, lakini pia na wale wengine ambao vijana wengine wambarikiwa. Kwa hiyo ninawapongeza pia kupitia nafasi hii. Ninaona nikipita, ninaona juhudi zao, namna wanavyofanya. Wafanye kwa sababu kupitia platform hizi zinasaidia watu, mtu anajifunza kitu. Kuna vijana ninawaona wanafanya. Kwa hiyo kuwa tayari kumtumikia Mungu. Usitazame watu wangapi wanakusikiliza, usitazame watu wangapi wanakuangalia. Wale watu watakaokutazama, roho ya mtu mmoja ikiokolewa, basi mbinguni kunakuwa na furaha. Kwa hiyo jitahidi uwe tayari kumtumikia Kristo.
Bila kuangalia madhaifu yako. Mungu awabariki wale ambao mmeendelea kutamani kumtumikia Mungu katika wito wa namna hii katika nyakati za mwisho hizi tulizo nazo, na Bwana anahitaji watu kama hao. Lakini unapokuja kwake lazima uweze kujisacrifice, ujue kwamba hakuna awezaye kuondoa uhai wako pasipo Mungu kuruhusu. Wakati wako haujafika. Haipo nguvu ya shetani inaweza kusimama mbele yako. Dhoruba, matatizo yaje, lakini Bwana atasimama juu yako. Gongo lake na fimbo linatufariji katika mapito. Kwa hiyo ninapongeza kila mtu ambaye anasimama katika wito wa kuonyesha ukweli. Maanake dunia hii tuliyonayo, shetani na Mungu wanagombania watu waujue ukweli. Shetani kazi yake iliyopo ni kudanganya, lakini Mungu ni kuweka ukweli na watu waipate njia kweli. Kwa hiyo ni uongo tu unaendelea hapa, vita ya uongo na ukweli. Hakuna kitu kingine duniani hapa, ni vita ya uongo na ukweli, na ndio iliyosababisha shetani akatupwa mbinguni, ni uongo na kweli. Kwa hiyo ndio maana hapa injili iko hapo. Hakuna injili ya kutoa, hakuna injili utabarikiwa, hakuna injili ya nini. Injili iko katika kufundisha watu waijue kweli na uongo waujue. Ni kufundisha uongo watu waujue, ni uongo uko hivi, lakini huo uongo ufundishwe pia ukweli, na hiyo ndio kazi ya injili, hiyo imejengwa hapo. Kwa hiyo mimi napongeza kila mtu ambaye anafafanua Biblia na kukemea maovu kwa njia ya kuelekeza watu ukweli. Na ninashukuru watu wanaosimama hawakemei kwa vinywa vyao, wanakemea kupitia maelekezo ya Biblia, kwamba hawakemei propaganda. Kwa hiyo hakuna mtu anayetukana mtu, hakuna mtu anayemchukia mtu, hakuna mtu mwenye jealous na mtu, ila tunasoma maandiko ndiyo sehemu yetu kama silaha ya kusaidia jamii inayotuzunguka. Sasa basi, kiufupi, niende moja kwa moja sasa kwenye klipu hii ya kwamba kuna watu ambao tayari wameendelea kuinuka sana kwenye ulimwengu huu ambao wanasema Mungu hayupo, na kadri siku zinavyokwenda, yani kutokana na mitandao ya kijamii, social media ndio inatawala. Kwa hiyo wamechukua nafasi kubwa. Kuna vijana wanaita wachokonozi, wanasema hakuna Mungu, na kuna mtu mmoja ameinuka, nilimwangalia hivi, ninamuona kabisa huyu kiukweli inahitajika neema ya Kristo. Na watu kama hawa Mungu hawaondoi kwenye uso wa Mungu, kwenye uso wa dunia huu kwa haraka, bali anawahifadhi ili neema yake itembee juu yao. Kama huyu anamwambia Mungu ni mjinga, ni mpumbavu, ni mshenzi. Angalia, ni hatari maneno haya, hata kuyazungumza, kuyareplace kwangu mimi yanatisha. Yani unajua inaogopesha. Kama mtu anaweza akasimama akajirekodi public akasema Mungu ni mjinga, Mungu ni mshenzi, ni mwenda wazimu, ajielewe, akili yake imechanganyikiwa. Sasa ninataka tu ni wajibu kidogo au kukufafanulia hapa kwa nini watu hawa wapo na kwa nini wameingiwa na akili ya kusema kwamba hakuna Mungu, na kwa nini wanamwambia Mungu ni mjinga, Mungu ni mpumbavu, ni mwenda wazimu. Mungu ni mjinga, Mungu ni mpumbavu, Mungu ni chizi, Mungu ni akili yake imevuruga. Mungu wa mbinguni wanasema hivyo. Kwa nini? Haya yote, hakuna kitu ambacho Biblia imeacha. Unajua, ngoja nikwambie, ukiijua Biblia, yani huwezi kusumbuka. Ukiijua Biblia huwezi kusumbuka. Kila kitakachotokea angalia kwenye maandiko. Biblia ni dira tosha kabisa katika ulimwengu huu. Sikiliza vizuri. Wanasema huyu kama huyu anasema hakuna Mungu. Sasa sikiliza, kwa nini wanasema hakuna Mungu? Sikiliza, hawa watu ni wapumbavu. Ukiwaona wachokonozi pamoja na hawa na huyu mzee na wengine wengi wanazidi kuongezeka wengi, ila najaribu kuwazungumzia kwa sababu ndio wana trend sana sasa hivi. Wanajaribu kujitengenezea mazingira na watu wanajaribu kuwakamata kweli kweli, Mungu hayupo duniani.
Kwa sababu ya hivi ukininyamazia, na wachungaji maaskofu wameninyamazia kwa sababu wanaona kunyamaza ndio hekima. Hata kama yaliandikwa yatatokea kwamba yaliandikwa, hata kama yaliandikwa, lakini tuliambiwa tuweze kuyashughulikia ili watu watakaoweza kuokolewa katika ujinga waokolewe, kwa sababu kuna watu watatekwa na tayari wameshaanza kutekwa kwamba kweli hakuna Mungu, hayupo. Lakini Biblia inawaita hawa ni watu wapumbavu. Nilikuwa naongea na kijana mmoja hapo, alikuwa anajaribu kuzungumza unabii wa kipumbavu. Nikamwambia we ni mpumbavu. Unajua wapumbavu kwenye Biblia walikuwepo, wanaitwa wapumbavu. Na upumbavu wa Biblia hauna maana ya kwamba wewe hauna akili. Upumbavu wa Biblia unafasiri tofauti sana. Kwa hiyo hawa wote wanaosema kwamba hakuna Mungu mbinguni ni wapumbavu, ni wenda wazimu, wajinga, wamechanganyikiwa, wajinga kabisa. Kwa hiyo hawa wote wanaosema ni wachokonozi, wanaosema sijui ni wapi imekwenda imerudi, Biblia inawaita wapumbavu. Sio mimi, ni wapumbavu. Sikiliza, kwa nini nasema hivyo kwamba ni wapumbavu? Anasema katika Methali 1 mstari wa 7, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kwa hiyo kumbe ukimcha Bwana utapata akili, utapata maarifa. Kwa hiyo hawa wamekataa kumcha Bwana, wamekataa kwamba hakuna Mungu. Yaani sio kumcha tu Bwana, hawamwamini, hawaamini kama kuna Mungu. Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa katika ulimwengu, katika dunia hii. Kwa hiyo usipomcha Bwana, ukimkataa Mungu, ukikataa kumcha Mungu, ukikataa kwamba Mungu hayupo, maana yake maarifa hayapo. Hawana maarifa, wamepungukiwa na ufahamu. Maana maarifa ni kuongeza ufahamu, energy, upeo, kujua mambo, kuyatambua, ufahamu. Maarifa ni ufahamu. Kwa hiyo hawa wote wanaosema hakuna Mungu, cha kwanza Biblia ishasema kabla wao hawajainuka, kabla wao hawajazaliwa, kwa sababu ni vijana wadogo, na wengine hao, hata yule mzee anayepinga sana, huyu anaongea propaganda, anaongea upumbavu yule mzee, si ndio? Mpaka anamtukana Mungu ni mjinga, ni mpumbavu. Yeye ndiyo mpumbavu. Kwa hiyo hata wao, huyu mzee kwanza ukiangalia hana hata miaka 90, lakini Biblia imeshawaona watu kama hawa. Hata huyu mzee ilishaona kwamba watatokea wapumbavu watakaokataa maarifa. Maana yake kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kwa hiyo ukishamcha Bwana, chanzo cha maarifa, chanzo cha ufahamu. Kwa ukimkataa Mungu kwamba hayupo, maana yake unakataa ufahamu. Unaruhusu kwamba wewe ubongo wako unakuwa wa kijinga, umepungukiwa, hakuna ufahamu. Lakini bali wapumbavu, unaona, anasema lakini bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Alafu watu wanadhani mimi natukana. Ina maana wewe una lafuzi nzuri kuliko Biblia. Anasema bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Maana yake wapumbavu hudharau hekima. Maana yake kumjua Mungu kwamba yupo ni hekima ilipitayo fahamu za kibinadamu. Kujua kwamba kuna Mungu, kukubaliana kwamba kuna Mungu ni hekima ipitayo akili za kibinadamu, ni ya kimungu, ni automatically ile asili ya Mungu iko ndani yako. Sijui kama naeleweka. Maana yake kumcha Bwana, anasema bali kumcha Bwana, bali wapumbavu. Anasema lakini wapumbavu hudharau hekima. Kumbe hawa wanaodharau kumcha Bwana na kumpinga yule anayetoa hekima na maarifa, hekima na maarifa, ni wapumbavu. Maana wanadharau nini? Wanadharau hekima, wanadharau hekima na adabu. Kwa kumbe kujua kwamba kuna Mungu, kuna vitu vinakuwepo kwenye Kumcha, yani kumjua, kujua kwamba kuna Mungu tu anayeweza kukupa maarifa ni tendo la kusema kwamba unakubaliana kuishi katika mwongozo wa maadili ya jamii katika sehemu husika, ili usikozane na mtu mwingine, ili ujue namna ya kuishi. Automatically kuna kuwepo na uongozi wa nguvu. Yaani kukubali kwamba kuna Mungu ni maarifa na hekima na adabu. Yaani kitendo cha kukubali kwamba Mungu yupo, Mungu anaishi, yeye hutoa maarifa. Kumcha Mungu ni kitendo cha kusema kwamba unatafuta maarifa, namna ya kuishi na watu, namna ya kuishi na jamii, namna ya kuishi na wanyama, namna ya kuishi na wadudu, namna ya kuishi mazingira yoyote bila kuleta hitilafu yoyote. Maana mtu akikataa maarifa, amekataa namna ya kuishi katika yani tamaduni za Mungu, yani namna ya kuishi vyema. Maadili, anakataa maadili yaliyo mema, yaliyo mbinguni na maadili katika jamii yake. Anakataa maadili. Maana kumcha Bwana ni chanzo cha maadili kuwa mema. Lakini kumkataa Mungu, unakataa maadili ya kuishi na watu. Unatafuta njia zako mwenyewe, unatafuta matakwa yako mwenyewe, unatafuta namna ya kuishi wewe bila kuwa na mipaka, bila kuwa na hatia, bila kuwa na kitu fulani ndani yako kwamba ukitenda hiki utakosea. Yaani hautaki kubanwa banwa, hautaki kuwekewa mipaka. Yaani ukiona mtu anakataa kwamba kuna Mungu, anatafuta namna ya kuishi bila kuwa na kuwekewa mipaka, kuwa na tamaduni ama desturi ama maadili mazuri ya kijamii. Kwa hiyo kumcha Mungu ni hekima. Kwa hiyo kumbe kumcha Mungu ni hekima. Kila mtu anayemkataa Mungu hayupo, hawezi kujitokeza hadharani. Kwanza tu ataona hekima ili, yani ukiona hivyo manake amepagawa pepo. Watu kama hao wamepagawa na nguvu za giza. Hakuna anayeweza kujitokeza kwenye ulimwengu huu. Kwanza akijichunguza, umri wake ni mdogo. Dunia ameikuta, miti ameikuta, kila kitu amekikuta, mito amekuta, pumzi hii anavuta, hajui imetokana na vipi. Yaani unajua jambo, kitendo kizuri cha kumjua tu Mungu kwamba yupo, Ni kuangalia tu. Unaweka hindi kwenye ardhi. Ile hindi kwenye ardhi umeweka, ilikuwa ni mbegu, alafu linatokeza. Likishatokeza linabadilika kuwa chakula, linabadilika kuwa hindi ambalo limejifunika na magamba. Nani analitengeneza ndani? Yaani kwa akili za kibinadamu ukiona kwamba hakuna Mungu, usiumize kichwa kujua kwamba kuna Mungu. Angalia mimea, angalia mbegu unayoipanda ardhini. Anayefanya kazi mle ndani ili kusudi ianze kumea, igeuke kuwa jambo fulani, wakati ilikuwa ni kavu, itokeze. Hicho tu ni cha kupima kwamba utagundua hapa. Ukiona mtu anapinga hivyo, amepungukiwa na hekima. Hekima haipo, maarifa, ufahamu, amepagawa pepo. Alafu akijitazama hivi, mimi umri wangu huu napinga, sina, napinga hakuna Mungu, hii elimu imetoka wapi kama sio kwa shetani aliye baba wa ulimwengu huu? Maana huyu anayepinga hakuna Mungu ndiye anayepinga kwamba hakuna shetani. Unaona, yani anapinga kwamba hakuna Mungu, lakini huyo huyo anapinga kwamba hakuna shetani, na anasema Mungu ndiyo wewe, yani yeye ndiyo Mungu, si kiumbe kingine. Na anakuambia shetani ni ufahamu tu fulani, ni kitu fulani hivi.
Lakini je, sisi ambao tumeishi katika maisha haya halisi tuseme nini? Na ndiyo maana tunasema hawa wana mapepo, kwa maana wanaongea hawakijui. Je, sisi tuseme nini ambao tumeishi kwenye imani za giza ambazo wao hawajaishi? Tuseme nini kwamba hakuna shetani? Tuseme nini ambao sisi tumepitia changamoto hizo za maisha ya kigiza ya kishetani? Kwa hiyo ukiona hivi hawa watu wamepagawa mapepo, na Biblia inawaita wapumbavu. Wapumbavu. Kwa hiyo anasema maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa ukimkataa Mungu hayupo duniani, hayupo. Mungu ni wewe, unakosa adabu. Chochote kinaweza kikakutoka kwenye kinywa chako. Yaani maanake wewe umepagawa pepo za hali ya juu. Ni watu ambao wamepagawa, wana mapepo. Biblia inaposema upumbavu, wapumbavu, maana yake sio wapumbavu kama lugha ya kibiblia, lugha ya kibinadamu, kwamba wapumbavu hawakosa akili, akili wanazo. Lakini upumbavu wa Biblia ni uovu. Yaani wamekisiri uovu kupita kiasi. Ndiyo maana Biblia inasema wapumbavu. Fasiri ya upumbavu wa Biblia ni waovu kupita kiasi. Na hao watu Biblia inasema walikuwepo enzi hizo, walikuwepo hata Agano la Kale na kipindi hicho cha Nuhu na cha Sodoma, walikuwepo toka enzi, walikuwepo. Sasa Yesu anasema mtakapoyaona mambo haya yamejirudia tena machoni penu, mjue mwana wa Adamu anakuja. Yesu anasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Kuna dalili zitajirudia, zilikuwepo agano hilo, zilikuwepo kipindi cha Nuhu na Sodoma, zilikuwepo agano la kale. Mungu akasema hakika mwanadamu niliyemuumba kwa mkono wangu mwenyewe nitamfutilia mbali. Maana walifanya haya yote, waligoma na wenyewe hakuna Mungu. Na nitakwambia kwamba Biblia imekwisha kutabiri. Sasa angalia vizuri. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivyo, anaongea hivyo, amepagawa na pepo, level kubwa ya uasi, level kubwa ya uovu, amepagawa. Ndio. Katika kitabu cha Zaburi, angalia Biblia za inayozungumza. Zaburi 5 mstari wa 3 mpaka wa Zaburi 5 mstari wa 3. Zaburi 53, sorry. Zaburi 53 mstari wa kwanza anasema hivi: mpumbavu asema moyoni mwake hakuna Mungu. Narudia tena. Sasa hii Biblia ilishaandika unabii na yalikuwepo. Kwa hiyo hawa wanaosema hakuna Mungu walitabiriwa, sio kwamba hawakuwepo. Ndio maana nakwambia ukiona hivyo, kwanza anatakiwa ajiulize tu kwamba anayekataa kwamba hakuna Mungu, hii Biblia imetokea muda gani? Ukisema kwamba ni Biblia walikaa watu wenye akili kubwa, wenye level, hawa wachokonozi. Anasema Mungu walikaa wahuni fulani, wakakaa watu wenye magenius, wakakaa wenye akili kubwa, wakacreate kitu kinaitwa Biblia ili mwanadamu aishi. Hizo ni akili za wapumbavu waliopagawa pepo kwa ngazi za juu, kwamba waandike kitu kizazi na kizazi kitakavyokuja kuishi, kitaishi katika matukio hayo. Hii ni akili ya kibinadamu. Basi walioandika manake walikuwa na level za juu. Basi huyo ndio Mungu. Maana waliandikia vizazi hadi vizazi, toka mababu zako wewe ambao unayesema wewe hawajazaliwa mababu zako, wewe umekuja kuzaliwa kitukuu sijui kijukuu juzi hapa, uje upinge hakuna Mungu. Mababu zako huko juu walijua kuna Mungu na walimwabudu, japo walimwabudu bila kumjua, sababu ya uasi na dhambi iliyokuja kutokea.
So kwa hiyo anasema katika Zaburi 53 mstari wa kwanza anasema mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Kwa upumbavu wa Biblia unavyotajwa kwamba mtu anayesema hakuna Mungu, hayupo Mungu duniani, huyo inamaanisha upumbavu wake ni uovu uliokithiri, amepagawa mashetani, ni revo ya uasi, ni revo ya kutafuta namna ya kuishi pasipokuwa na maadili ya kimungu, yani kubanwa banwa, kuwekewa mipaka. Anatafuta kuishi kwa mifumo yake, anatafuta kuishi kwa njia zake, anatafuta kuishi kwa namna anavyotaka katika dunia bila kuwa na maadili ya kimungu na ya wanadamu. Anatafuta kudhihirisha uovu, uasi. Kwa anayezungumza hapana Mungu, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo yote yaliandikwa, lakini yanakuja kutokea kwenye mwaka kuanzia mwaka 2024, 23, 22. Inawezekana hawa wanakuwa kuwa hawa wamezaliwa kizazi cha juzi hapo. Kwa sababu kama wachokonozi ni watoto wadogo, ni watoto hawa vijana wadogo wadogo. Kama ukijana ni mdogo sana. Hawa vijana wawili hao wanajiita wachokonozi ni wajuzi, lakini maandiko yanasema yalishakwisha kuwatabiri wana kwamba kutakuwepo na wapumbavu watasema hakuna Mungu, kwa sababu hata kipindi hicho walikuwepo. Lakini Roho ambaye nakwambia, ambaye aliona kizazi hadi kizazi, aliyatabiri atajitokeza. Yesu anazungumza, mtakapoyaona yamejitokeza kama yale walisema hakuna Mungu. Manake watakuwa na uasi uliovuka kimo cha kibinadamu, namna ya kuasi. Kwa walitabiriwa, hata ni watoto wadogo hawajistuki hata kuogopa. Manake uoga haupo kwa sababu wamemkataa Mungu. Wanaitwa wapumbavu katika Biblia. Mpumbavu amesema moyoni mwake. Kwa hiyo huyu mzee ni mpumbavu. Sasa upumbavu wa Biblia nimekufasiria maana yake. Hata yule kijana wakati namueleza wewe ni mpumbavu, nilikuwa namueleza katika lugha ya Biblia. Situkani. Halafu anasema mimi natukana. Nimemwona amenijibu. Anasema mimi natukana. Kwa sababu hajui Biblia anaona kama natukana. Mimi sizungumzi propaganda. Sitaki kuzungumza propaganda mimi. Sisemagi propaganda hata siku moja. Anasema wametenda uovu wa ufisadi. Yani kusema hakuna Mungu, yani ina maana ni upumbavu, ni kutenda uovu uliopita kiwango. Hiyo ndio maana ya upumbavu wa Biblia. Yaani anayesema hakuna Mungu, wametenda uovu wa ufisadi, yani level ya juu. Ufisadi. Sasa kuna dhambi na uovu wa ufisadi, level ya ngazi ya juu. Sasa kwenye taifa wakitokea mafisadi ni hatari. Ukisikiza neno mafisadi hao ni watu ambao wanatenda taifa vibaya, wanajilimbikizia mapesa manini, yaani wao ni wabina, yaani wanajitafutia wao, hawataki kubuguzwa na mtu mwingine. Tunasema kuchukiza, wafisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Yaani katika watu wanaosema hivyo wamefika level ya uovu, hakuna watakaowaza zaidi ya uovu, wanatenda mabaya tu. Sio kwamba hawana akili, wana akili, lakini wana uovu ulioitwa upumbavu. Wana akili timamu, kwa sababu wachokonozi ni watu wenye akili timamu, akili nyingi, ni wachunguzi wa Biblia, ndio maana huitwa wachokonozi. Kwa hiyo hawa tunaposema ni wapumbavu kibiblia, haimaanishi ni wapumbavu kama hawana akili. Wamekithiri katika uovu kwenye fikra, mentality za fikra zao. Ndio maana Biblia inasema Wamekuwa waovu. Sasa sikiliza vizuri, katika kitabu cha Warumi 1, katika kitabu cha Warumi 1 ndio tunataenda kumalizia hapa. Haya yote yalitabiriwa na yalikuwepo. Katika Warumi 1 mstari wa 18, Biblia pia inasema hivi: ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi na uovu wa wanadamu ambao kwa uovu wao unauficha ukweli usijulikane. Yaani ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka wapi? Mbinguni. Imedhihirishwa kutoka wapi? Mbinguni. Uovu wao umefichwa, uovu wao Wanaficha uovu wao, wanauficha ukweli usijulikane. Sasa kama vijana wa chokonozi na huyu mzee, sio kwamba wamechunguza, kuna roho zimewapagawa, wamepagawa mapepo na mashetani. Ukweli wanaujua, dhamira zao wanajua kwamba wamezaliwa, wanajua wamezaliwa wakakuta Mungu yupo, wamepagawa mapepo. Kwa neno la Mungu linasema hivi, linaeleza hapa, linasema kwa maana, anasema hivi, kwa maana, mstari wa 16, kwa maana yote yanayoweza kujulikana kumuhusu Mungu ni dhahiri kwao kwa sababu Mungu mwenyewe ameyaweka wazi. Ni dhahiri kwao kwa sababu Mungu ameshayaweka wazi kwao. Wazi tangu Mungu alipoumba ulimwengu. Sikiliza, Biblia ilishayazungumza ulimwengu, asili ya Mungu asiyeonekana. Yeye anaongea na hawa watu wanaojiita wachokonozi na hao wazee wanaokataa. Yaani yalishaweka wazi tangu Mungu alipoumba ulimwengu, asili ya Mungu asiyeonekana kwa macho. Sasa akili za hawa zimepagawa, wanataka kumwona Mungu aonekane kwa macho, lakini Biblia inasema asili ya Mungu asiyeonekana kwa macho, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake umedhihirishwa wazi wazi kutokana na vitu. Ule uungu wa Mungu tu umedhihirishwa. Milima, jiwe limesimama hivi, mti, miti, mibuyu mikubwa ilianza kama mchicha afu inakuwa hilo uzi utukufu macho, yani asili ya Mungu ya milele na uungu wake umedhihirishwa wazi wazi kutokana na vitu, kutokana na vitu. Ndio maana nikakwambia ukitaka kujua kwamba kuna Mungu, angalia vitu, vitakutafsiria kuna Mungu. Ukitaka kugundua hivyo, angalia kuna vitu, nimekwambia vinadhihirisha kuna vitu. Asili ya Mungu aliyeonekana kwa macho, yani asiyeonekana kwa macho, yani uwezo wake wa milele, uungu wake umedhihirishwa wazi wazi kutokana na vitu alivyoviumba. Kwa hiyo watu hawana kisingizio, yaani hawa wanatafuta visingizio. Mstari wa 21, ingawa walimjua Mungu hapo zamani hizo, ingawa walijua Mungu hawakumpa heshima na utukufu anaostahili. Walikuwepo wala kumshukuru. Badala yake fikira zao, yani kama wachokonozi sasa na huyu wazee wanaosema hakuna Mungu, badala yake fikra zao zimekuwa batili na akili zao zimepumbaa zikatiwa giza. Mstari wa 22, wakajidai kuwa ni welevu. Unaona, wanajifanya ni welevu hawa wachokonozi. I say hakuna ambacho hakijaandikwa kitatokea na ndicho kinaleta siku za mwisho. Kajidai kuwa ni welevu, wakawa ni welevu, wakawa wajinga. Huo welevu kumbe ni ujinga.
Mmeacha ile hekima ya zamani mkawa wajinga. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo uelevu wakawa wajinga. Ule uelevu ambao ulikuwepo wakauona ufai wa kumjua Mungu, mwisho wa siku wakafanyaje? Wakawa wajinga. Maana wakaingiza, wakapagawa. Kumbuka Biblia imesema fikra zao zimekuwa batili na akili zao zilizopumba zikatiwa giza, wakajidai kuwa ni welevu. Ndio kama wachokonozi wanasema hakuna Mungu, kwamba umefanya research, umechunguza, wao ni welevu kuliko watu wengine. Na kama huyu mzee anajiita anasema ni Mungu ni mpumbavu, ni mshenzi, ni mjinga, hayupo, amechanganyikiwa. Kwa hiyo ule ni ujinga. Biblia inasema akili zao zilizopumbaa. Kwa hiyo kusema hakuna Mungu, akili yako imepumbaa. Zikatiwa giza, akili zinatiwa giza na shetani. Wakajidai kuwa ni welevu. Kama wanavyojidai kuwa ni welevu kuliko watu wote. Biblia ilitabiri, na walikuwepo walijidai kuwa welevu enzi hizo. Wakawa wajinga. Mstari wa 23, wakauacha utukufu wa Mungu aishie milele, wakageukia sanamu. Wakaanza kusema, ndio nao wachokonozi wanasema mambo ya mababu, sijui nini, mila, kila mtu, Mungu hayupo, tuabudu miungu. Unaona vitu kama hivyo. Wakageukia nini? Sanamu. Hata kipindi hicho waligeukia sanamu. Na hata hao wachokonozi naona wanasema hakuna Mungu, maana kuna vitu vyao wanavyoviamini ukiwafuatilia nje ya Mungu. Wakauacha utukufu wa Mungu asiye aishie milele, wakageukia sanamu zinazofanana na wanadamu. Ambaye hufa na ndege na wanyama na viumbe vitambaavyo. Sikiliza, kwa hiyo Mungu aliwaacha waendelee. Aha, kumbe Mungu amewaacha hao watu waendelee. Wanaosema Mungu ni mpumbavu, ni mjinga, Mungu amewaacha waendelee. Kwa Mungu aliwaacha wafanyeje? Waendelee. Mungu aliwaacha waendelee. Kwa hiyo Mungu aliwaacha waendelee. Kufuata tamaa mbaya za mioyo yao na kutenda matendo ya unajisi. Na kufanyiana mambo ya aibu. Mambo ya aibu katika miili yao. Hii ni kwa sababu walikataa ukweli kuhusu Mungu. Walikataa ukweli kuhusu Mungu, wakaamua kuamini uongo. Umenielewa? Wakaabudu na kumtumikia kiumbe badala ya Muumba, hatimaye ahimidie milele. Amina. Kwa hiyo Mungu aliwaachia wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake wao waliacha matumizi yao ya asili, maumbile yao, wakatumia miili yao isivyokusudiwa. Yaani nikisoma hapa naona nadhani nimewajibu vya kutosha. Biblia imejibu vya kutosha. Kwa hiyo unapoona mtu anazungumza leo anasema kwamba hakuna Mungu, huyu amepagawa pepo, na Mungu aliwaacha kipindi hicho, walikuwepo kipindi hicho waliokataa kwamba Mungu hayupo. Kwa ukiona mtu amekuwa na jasiri mpaka anatukana Mungu, wewe ni mjinga, ni mshenzi, siwezi kukuabudu. Walikuwepo na Mungu anasema aliwaacha, na mwisho wa siku wakaingia kwenye tamaa zao wenyewe, wakawakiana mili kwa mili, manake wakatenda ushoga. Mungu aliwaacha wafuate miungu, waabudu wanachokiona. Walijiona welevu, wakaabudu vitu vya wanadamu vilivyofanana na Mungu. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki. Usikumbwe na imani hii ya nyakati za mwisho. Jifunze kuijua Biblia. Hizi nyakati za mwisho kuna imani mbalimbali zitatokea ambazo zitakokota watu wengi, na wengi wameshafuata mkumbo kwamba Mungu hayupo. Ukisema kuna Mungu, wewe ni mjinga. Mungu aliwaacha watu wao, lakini Biblia inasema yatakapotokea hayo ni ishara inaonyesha kurudi kwa Kristo, kwa sababu Yesu anasema yale mambo yaliyotokea katika kipindi cha Sodoma na Gomora, kipindi cha Nuhu, watu wakaangamizwa, yatakapoonekana machoni penu yametokea, ndiyo yataashiria kurudi kwa Kristo, na yote tunayaona. Kwa hiyo ndio maana iliandika hapa ya kwamba aliwaacha watu Sodoma na Gomora, ushoga ulifanyika pale. Mwisho wakawakiana tamaa kwa tamaa. Nini? Ushoga ulitokea pale, kuwakiana tamaa ni nini? Kwa hiyo wakawakiana tamaa wao kwa wao, wanaume kwa wanaume waliwakiana tamaa zao.
Lakini pia wakatembea na wake zao kinyume na vile maumbile Biblia inasema, asili ya vile walivyotengenezewa, namna ya kushiriki kimwili, wakaenda kinyume. Na ndicho leo watu wanasema tigo, watu wanasema sijui imekwenda imerudi. Kwa hiyo yote tunayoyaona kwamba mimi tigo, bila hiki mimi sifanyi, yalikuwepo, ni kwa sababu walisema hakuna Mungu. Nadhani nimekujibu kwa ukimya na nimekujibu kwa kina ya kwamba hayo unasisumbuke na imani hizo, zinaashiria kurudi kwa Kristo. Ukiona watu wanaibuka kwa kasi namna hiyo, usihangaike nao. Niseme tu Mungu akubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kumbuka namba za simu zinazopita hapo chini zinaweza zikakusaidia pia kuwekeza kumtumikia Mungu kwa njia ya matoleo, zaka na sadaka. Hapo zinapita namba za simu. Nikutakia neema na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.